Tumewaita hapa katika press conference ya kwanza kwa msimu huu, kwa maana ya mwaka huu, kuelekea mchezo ambao sasa ushakuwa ni moja ya alama za soka na burudani Tanzania, mechi baina ya timu Kiba na timu Samatta. Mechi yetu kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii itakuwa siku ya Jumamosi. Kick off ni saa 10 alasiri kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na 3,000 mzunguko, na ni mechi ambayo kama mnavyofahamu, lengo sio kwa waandaaji kwa maana ya Ali na Mbwana kujipatia chochote, lengo ni kurudisha kwa jamii. Huu nadhani ni msimu wa tatu kama sikosei, tunafanya jambo kama hili, na kwa kweli limeonyesha mwelekeo mzuri sana. Tunapata support kubwa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini this time around tunashukuru Mungu, Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA imetuunga mkono na tumeamua kwa dhati, kwa niaba ya Ali na Mbwana, kile kitakachopatikana ni kupeleka kwenye elimu. Waingereza au niwatafsirie moja kwa moja, wana msemo wao, wanasema ukitaka kuua taifa lolote lile, anza kuua elimu. Yaani ukitaka taifa liwe nyang'a nyang'a, wanyime watu wake elimu. Na Mbwana na Ali nao wameliona hilo, wamefanya mambo mengi katika elimu, kutembelea mashule waliyosoma, kugawa vifaa mbalimbali vya kiada na vifaa vingine kwa ajili ya elimu. Lakini na safari hii kile kitakachopatikana, na tunaamini kitapatikana insha Allah, kitakwenda kusaidia sekta ya elimu Tanzania.
Asanteni sana kwa kuja, na naona kama kinaanza aje ishakianzisha, ila cha msingi ni kwamba tumepata challenge wote, na kama mnavyojua corona imeattack kila mtu, wa juu na wa chini, hata aliyejificha pia akapigwa na corona. Plani zetu zilikuwa ni kubwa sana kipindi hichi, mwaka huu tuliplan target kubwa sana ambayo wote mngeiona, sisi wenyewe tungefurahi, hata serikali vile vile ingekuwa imefurahia jambo ambalo tumepanga kulifanya, lakini hatukuishia hapo. Baada ya sisi kuona kwamba hatutoweza kufanya Nifuate event mwaka huu, ilibidi sisi kama Sama Kiba Foundation tukishirikiana na ASAS waliweza kutubeba katika usaidizi wa kutoa PPE ambazo tuliweza kuzisambaza tukazikabidhi katika kituo cha habari cha Clouds FM, ambao tuliweza kuwapa madokta ambao wanahudumia wagonjwa wa corona ambao walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tuliona tuchangie sisi kama sisi kutokana na tulikuwa tunajua kabisa this year hatutoweza kufanya Nifuate event, ndio maana ukaona sisi tuliweza kufanya kama sisi na tukashirikiana na ASAS kugawa. Yeah, jamani, ningependa watu wengi waweze kuhudhuria kwa sababu ni mchezo wa burudani, na ukiangalia ni siku ya sikukuu 8/8. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Unaweza ukaja ukaenjoy na wenzako, usalama upo na Mheshimiwa Rais amewaomba sana Watanzania tuweze kudumisha amani kwa sababu yeye amefanya mengi sana, umebakia tu ni sisi tu, umeelewa bwana. La pili, nilimuomba aweze kusaidia kitu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna surprise nyingi sana. Je, mkashangaa Mheshimiwa Rais akaja kwa sababu yeye ni mpenzi wa burudani na anatukubali sisi wote. Umeelewa bwana, anatukubali mimi na bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri.
Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, Kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusapoti hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama hali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri, inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu sasa mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri, japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta.